Kwa majina naitwa Francisco Letimalo na mimi ni nominated. Unajua sessions ya assembly inapaswa kuanza Jumanne. Jumanne tuliarifiwa ya kwamba goons wamejaa ndani ya assembly. Kwa hivyo hatungeweza kuaccess assembly, wamejaa kwa kila pahali, kwa faranda yote. Kwa hivyo hatungeweza kuaccess assembly siku ya Jumanne. Jumatano tulisema tuliamua sasa tukaingia ndani na tukaendelea na ile session zetu kama kawaida, na ilikuwa ni kuanzisha ile motion tena ya kumbandua governor, na tukafanya tukamaliza. Wakati sasa tunatoka ili tukifuata speaker, ndio goons sasa wakatuingilia, wakavunja vunja, wakachukua mess, wakavunja vunja ile makamera yetu, wakavunja vunja, wakachukua hata Hansard, wakachukua kila kitu, na kwamba wakatupiga. Wengi members waliweza kujeruhiwa, walipigwa na kujeruhiwa. Mmoja alijeruhiwa kwa macho, mwingine alijeruhiwa kwa kichwa, na wengi waliweza kuumia. Na bahati mzuri tukaweza kuokolewa na JSU. Kama sio JSU, nafikiri hali yetu ingekuwa mbaya, ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hivyo mimi naomba serikali ya Kenya na hasa zaidi seneta wetu ajaribu kufikisha hii maneno kwa ofisi zile ambazo tunatakiwa ili tuweze kusaidika, kwa sababu hali yetu iko mbaya. Asante sana.